Barabara kabisa mtazamaji, shukran za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo moja kwa moja hapa kwenye studio zetu, ambapo siku hii ya leo mada yetu kuu itakuwa swala nzima la kupiga jeki masuala ama miradi ya wanawake, na kutusaidia kufafanua na kudadafua swala hilo kwa kina ni mshirikishi wa mipango katika shirika la Action Aid ambaye anafahamika kama Maureen Kabuchi, ambaye atakuwa atatusaidia tu kutufahamisha ni nini hasa wako nazo ama ni nini hasa wanaendelea kufanya ili kufanya hiyo uhamasisho na kusaidia wanawake katika taifa hili. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye kipindi yetu kule mtandao wa kijamii ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X at KBC Channel 1, na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Lensa Odingo ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Moja kwa moja na kuja kwako Maureen, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Muna katika shirika lenu la Action Aid kuna programu ambayo munaendeleza na inafahamika kama Ibuka. Je, programu hii linasimamia nini na mnatarajia kufanya nini?
Asante sana Khalid. Jina langu kama mlivyosikia ni Maureen Kabuchi. Nafanya kazi na shirika la Action Foundation, naitwa the Action Foundation, not the Action Aid. Na ni shirika ambalo ni si la kiserikali, ni la kitaifa na pia inajulikana ama inatambulika kwa mataifa mengine na inaangazia sana sana masuala ya watoto, wasichana katika jamii na wanawake walio na ulemavu ili tuweze kuona kwamba hawatengwi na hawaachwi nje katika nafasi zile za maendeleo. Na katika Action Foundation kuna miradi tofauti ambayo inatuwezesha kuweza kufikia lengo hili. Na vipengele tatu katika Action Foundation tunaangalia kipengele cha afya ambayo ni health, ambayo tunataka huyu mtoto akiwa mdogo akianza kukua na ako na ulemavu aweze kupata ile therapy ambayo inahitajika na pia aweze kupata lishe bora. Na kipengele ingine ambao huwa tunaangalia ni kipengele cha elimu. Elimu pia huwa tunawasaidia watoto hawa waweze kupata elimu katika shule ya msingi na hata katika shule ya sekondari. Mwishowe kuna kipengele cha empowerment sasa ambayo inaangazia sana sana wasichana, mtoto wa kike na hata wale wanawake walio na ulemavu ili tuweze kuwawezesha na kuwanufaisha katika jamii waweze kufikia zile nafasi ambazo zipo na waweze pia kuwa na maisha bora, sio tu bora maisha.
Naam.
So katika empowerment kuna mambo mingi ambayo tungeweza kuzungumzia kwa upande wa empowerment.
Naam.
Empowerment ni kubwa, lakini katika Action Foundation tunaangazia empowerment kwa upande wa agency ama wakala, ili ile jambo la kuweza kumwezesha huyu msichana aweze kuwa na uwezo wa kuchukua hatua ama kuweza kupanga malengo yake vizuri ambayo ni smart goals katika maisha. Vile vile iliyo karibu na hiyo agency ni jambo linaloitwa voice ama sauti. Huyu msichana tunataka tumweze kumwezesha awe na sauti katika jamii, aweze kuhusika katika nyanja tofauti ya maamuzi ambayo yanafanywa kutoka nyanja ya chini hadi ya juu, na pia kumweza kumtrain ama kumwezesha akuwe na ile kujiamini na kujithamini ili aweze kupata kujihusisha katika mambo ya jamii. Vile vile kuna jambo upande wa kumwezesha kiuchumi, economically. So kuna zile miradi ambayo tuko nao ya kumwezesha msichana awe na ile uwezo pia ya kujinufaisha maishani.
Na umegusia mambo kadhaa ambayo kwa kweli inasaidia mtoto wa kike. Je, katika miradi zenu tofauti mnaendeleza vipi mikakati ili kutimiza ama ili kuleta ama upatikanaji wa fursa kwa mtoto wa kike ama wanawake ama sana sana wale ambao wana ulemavu?
Asante. So mtoto wa kike katika jamii sana sana huwa anahitaji kuwezeshwa kuweza kupata resources ama rasilimali na pia ujuzi because saa zingine huwa unaona wakimaliza, tuseme tumewawezesha katika shule ya msingi, wamefika hadi shule ya sekondari wamemaliza, hapo ndio huwa kunakuwa na mtihani mkubwa. Wakifika hapo, jambo la kwanza wanashindwa wataenda wapi shule masomo zaidi, kwa sababu katika shule zenye tuko nazo ziko na upungufu wa kuzingatia zile mahitaji ya wale ulemavu tofauti tofauti. So wanakuwa stuck na wanashindwa jinsi ya kuendelea. So tunaingilia kati na miradi ama mipango ambayo inawalenga kwa upande wa life skills. So tunawaita pamoja, tunawapatia elimu ya kimaisha, tunawapatia elimu ya kidijitali, mafunzo ya kidijitali, na pia tukiendelea zaidi tunawapatia hata mafunzo ya ufundi ama ujuzi skills, ile ambayo itawezesha wajiajiri wenyewe ama pia waweze kuajiriwa pale nje wanapoenda kutafuta kazi. Naam.
Uligusia swala nzima la kuwapea elimu vijana ama wanawake vijana wenye ulemavu. Hivi karibuni tumeona visa vya kuongezeka kwa visa vya ukatili kwa wanawake wa vijana. Nilikuwa nataka tu ugusie swala hili kwa sababu shirika hilo na pia miradi yenu yanaangazia sana wanawake vijana. Ukiangalia ni nini hasa unadhani tunakosa, ni maadili ama ni ukatili tu ambayo upo katika jamii?
Asante sana. Hilo actually ni jambo la kusikitisha kwa sababu sio vizuri msichana ama mtoto wa kike aweze kupoteza maisha yake kwa sababu ya dhuluma ya kimapenzi. Na tunaona sana inakuwa mengi visa vya vifo vya dhuluma za kimapenzi nchini mwetu Kenya inakuwa imezidi. Na inafaa jambo kama hili tuweze hata kuifanya ikuwe a national crisis, ikuwe declared a national crisis, kwa sababu kila kuchao hakuna siku tutakosa kusikia kwamba kuna msichana wa kike ameuawa mahali fulani. Na hili nitaweza kusema kwamba kuna upungufu katika jamii ama katika wahusika, kwa sababu kuna wahusika tofauti, mhusika ambaye ni serikali. Kuna upungufu kwa upande wa hata sheria, tuseme kwa mfano, hata tu zile nafasi za kumpatia usalama yule msichana katika jamii, the safe spaces haziko katika jamii. Na vile vile pia kuna upungufu pia kwa zile shirika ambazo sio za kiserikali, kwa sababu unaweza pata tunataka kuhamasisha jamii kuhusu jambo fulani, lakini hatuhamasishi vyema. So njia vyema ya kuhamasisha jamii kuhusu dhuluma ya kijinsia na hata kumhusisha yule mwanajamii mwenyewe ajue ako na ile role ya kuplay when it comes to kuzuia dhuluma ama vifo kwa watoto wetu wa kike. Na vile vile pia hawa wasichana wetu wa kike ama watoto wa kike pia tunafaa tuwaweze kuwahusisha kwa upande wa kuwaboresha ama kuwafanya wajue kwamba wako na ile nguvu ndani yao ya kuweza kuchukua hatua wakiona kuna jambo linaenda mbaya. Wengi huwa wanaogopa kusema, halafu wanaendelea, wanafika wakati ambapo inafikia hata kwa kifo. So kuna huo upungufu kila mahali kwa jamii, na sisi wote inafaa tukuje pamoja, tusaidiane, tukae pamoja, tuone ni nini tunaweza fanya bora tupunguze hizi visa.
Ni nini uligusia kuwa wanawake wanafaa kujitokeza na kuwa wajasiri ili kujitetea haki yao.
Naam, naam.
Katika hiyo mradi ya Ibuka nimeona kuwa pia mnaangazia swala nzima ya kuangalia kutetea haki za wanawake vijana ama wanawake kwa jumla. Masuala kama hayo unaambia nini msichana anayekutazama sasa hivi ili aonekane si tu mnyonge wa mawazo pia, lakini anajitosa kwenye maeneo tofauti na kujisimamia akijitetea haki yake kwa kina?
Asante sana. Kwa hakika wasichana sana sana wakianza kukua na kubalehe, inafaa waweze kufahamu kwamba wako na nguvu ndani yao na wako na mamlaka ya kujiamulia nini linalo waelekeza maishani. Na pia wanafaa kuwa na ufahamu kwamba wako na sauti ya kuweza kujielezea. Saa zingine unaweza kuta msichana anapitia jambo fulani na hataweza kuongea, huenda hajui nini nafaa afanye, huenda hajaelezwa anafaa aende wapi jambo fulani ikitokea. So kuna ile kuhamasisha yule msichana mwenyewe ajue haki zake, ajue anafaa kufanya nini jambo fulani ikitokea na ni wapi ataenda kuripoti. Na vile vile hata kule kwa kuripoti inafaa pia tumjumuishe, kwa sababu kuna mhusika kwa upande wa polisi, mhusika upande wa hospitali, mhusika upande wa hata elimu, wote wanafaa wajue kwamba yule msichana akikuja pale kwa ajili ya kutafuta usaidizi, inafaa asaidiwe kwa njia hii na hii na hii. Hivyo vile vile itatusaidia kupunguza visa vya dhuluma na itatusaidia pia kuangazia zaidi wale perpetrators, because wakishajua huyu msichana anaweza jitetea, anaweza ongea, hakika wataogopa atakwenda kuwadhulumu. Naam.
Nataka tulegeze kamba tuangalie sasa kwa upande wa mwanamke ama wanawake. Sasa tumeongelelea mambo gani ambayo yanapaswa kufanyiwa, lakini wao pia wako na wamewajibika kufanya maswala tofauti. Tumeona kuwa kuna baadhi ya mashirika yameenda katika maeneo tofauti, lakini wakati wa kufanya ile warsha na ile uhamasisho, wanawake vijana ama wanawake hawaonekani. Unawaambia nini wao pia kuhusiana na swala nzima la kuwajibika?
Okay. Shukran. Hapo nitawaeleza hawa wasichana na pia jamii, kwa sababu saa zingine utakuta ni itikadi katika jamii inawafungia wanawake kujitokeza kwa ujasiri, kujihusisha kwa mambo kama hayo ambayo umesema.
Naam.
So hapo kuna jukumu la jamii na pia kuna jukumu la msichana. Jamii impatie nafasi yule msichana, imsikize, impe nafasi ya kujieleza, kuparticipate pia kwa mambo ambayo umemention, na pia vile vile yule msichana aweze kujua kwamba anaweza kwenda kwa ofisi fulani ajitetee, aseme nilikuwa na jambo fulani kuhusu maybe afya ya uzazi na ninaona ni kama sijapatiwa nafasi ya kujieleza, naweza pata usaidizi wapi? So hapo pia inatuleta kwa jambo lingine la kusema kwamba kuna hii jambo linaitwa safe spaces ama mahali salama, sehemu salama katika jamii.
Naam.
Na usalama sio tu kutokuwa na vita, ile physical fight.
Naam.
Usalama ni ile kumpatia na emotional space yenye ni conducive, akuwe na hali ya afya ambayo ni mzuri, akuwe na ile kujiamini na kujithamini, akili imetulia, na ndio aweze, unajua hata akili yako ikitulia unaweza fanya mambo mingi zaidi, lakini isipotulia na uko na wasiwasi, kuna vile unarudi nyuma unasema hapo acha nisifanye.
Akili imetulia. Naam. Kabisa.
Naam.
Tuongelelee swala la unyanyapaa. Mnafanya nini kuwahamasisha wasichana wasijitenge katika masala tofauti, ama wao pia wakitengwa ni nini hasa wanafaa kuyafanya, ama mnawasihi vipi wasichana wakiwa katika swala kama hilo?
Asante sana. Jambo la unyanyapaa ni jambo ambalo ni it is at the heart of the Action Foundation. Ya, kwa sababu tunaangalia wale ambao wametengwa, ambao ni hawa wasichana, tunazungumzia watoto pia na hata mtoto wa kike aliye na ulemavu. Na njia mingi ambayo tumejaribu kupunguza unyanyapaa huu ni kwanza kumlenga huu msichana mwenyewe katika jamii. Tunaenda katika jamii na sana sana zile jamii ambazo from the informal settlements ambao hawapati hata nafasi ya kupata information ama resources. Tunapoenda kwa jamii, tunaongea na hiyo jamii kupitia maybe viongozi wa jamii, kupitia administration, kupitia hata zile structures ambazo ziko hapo. Tunampata yule msichana, tunamweka kwa program, tunamfundisha sasa kila wakati. Sana sana wanapofunga shule, tunampatia mafunzo. Mafunzo haya yana malengo ya kumpatia ujasiri na kumpatia kujiamini. Na vile vile hatutengi watu wengine, lazima pia tuwaweke kwa program. Kwa mfano wanaume pia, wanaume wako na upande mkubwa sana wa kusaidia ama kusapota wasichana na pia wa kupinga zile dhuluma ambazo zinafanyika. So tuko na male change champions katika programs zetu na wanatusaidia sana. Na vile vile tunashirikiana na the Access to Justice System ambayo inamshirikisha polisi, inamshirikisha yule magistrate, inamshirikisha wahusika wanahusika hata na dhuluma. Na tukifanya hivi kwa mfano acha nipeane mfano tumekuwa na program ya miaka 3 sasa ya mentorship kwa wasichana. Na hapa tunaona mabadiliko makubwa kwa upande wa ujasiri wa hawa wasichana, sana sana walio na ulemavu.
Kwa sababu tunapoanza program wanakuwa na ile uoga, wanakuwa hawawezi wakaongea, hawawezi wakajieleza, lakini kwa saa hii anaweza mwenyewe anakuja anatuambia sina karo, mnaweza nisaidia, nilikuwa nataka kwenda shule.
Anajieleza sasa hivi.
Anajieleza na anajua mahali pa kutafuta hiyo usaidizi. So njia tu kubwa ya kumaliza unyanyapaa ni kumhusisha ama kumwezesha huyu msichana, mtoto wa kike, na pia kuwahusisha wengine waliomzunguka. Naam.
Na mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nataka kabla ni tukunje jamvi la mazungumzo haya, unipatie tu msichana ambaye anakutazama sasa hivi ama kijana yote ambaye anakutazama sasa hivi, ungempia wasia upi, ungemnasihi vipi na ungemwambia nini kuhusiana na suala hili la kupiga jeki miradi ya wanawake?
Naam.
Sekunde 30 tafadhali.
Asante. So ningependa kumwambia kwamba jamii, kuna wale walio kwa jamii ambao wanakujali na ambao wanaweza kusaidia. Sasa ni yeye mwenyewe akuwe na ule ujasiri wa kuweza kujua ni kina nani wako kwa jamii, iwe ni serikali, iwe ni zile shirika ambazo si za kiserikali, kwa sababu tuko hapa kwa sababu yao, na kama kuna jambo wanahitaji kushughulikiwa, wajieleze, waongee, na hakika kwa kuongea wanapata ile support ambao wanahitaji. Naam.
Naam, mwelekezi wangu amenipa nafasi ya kuniongezea dakika moja. Nataka ni kurudishe nyuma na angalau uniambie tu kila safari kwa kweli haikosi changamoto.
Naam, naam.
Ni baadhi ya changamoto gani mmekumbana nayo katika swala nzima la kuhamasisha na kuendeleza miradi zenu katika maeneo tofauti?
Haya, kama ulivyosema kweli changamoto haikosi na ni mingi zaidi, lakini ile kuu ambayo nitasema ni kwa upande wa institutions na systems. Utakuta labda tunajaribu kupigia jeki systems ziweze kuimarisha, ziweze kujumuisha wale wasichana na watoto wa kike walio na ulemavu, lakini pia kule kwa systems ambao sana sana ni upande wa maybe serikali, unaweza kuta mambo yanaenda polepole ama mambo hayaingii sawasawa kama vile tulikuwa tunapigia jeki. So hiyo ni changamoto kubwa, na sana sana hatuna ile control, but tunajaribu tuwezavyo kwa upande wetu kama shirika lisilo la kiserikali tuweze kujua hii gap tutaweza kuifunika aje. Naam.
Hamjakumbana na swala la kuambiwa kwa nini mnaegemea tu upande wa kijana mwanamke?
Naam.
Kwa sababu ni swala ambalo kwa kweli linajitokeza.
Naam.
Naam.
Swali hilo tumepata mara mingi sana. Na huwa tunasema
Naam.
ukiangalia dhulma historically kutoka hapo nyuma imekuwa sana sana mara mingi ikimguzia mtoto wa kike.
Naam.
Iwe ni ukeketaji, iwe ni rape, iwe ni defilement, iwe ni mimba za mapema, iwe ni zote zinamwangazia msichana, lakini pia huyu kijana hatujamwacha nje.
Naam.
Kwa sasa tunamhusisha pia kwa miradi zetu, sana sana kwa zile za afya na zile elimu za msingi. Naam.
Naam. Wewe kijana mwanaume unasikia kwamba hujaachwa nyuma. Kwa kweli shirika hilo bado linahusisha vijana katika sekta tofauti, hususan sekta ya afya. Huyo alikuwa Maureen Kabuchi ambayo ni mshirikishi wa mipango katika shirika la Action Aid, akitusaidia tu kutupatia tu masuala hii ama kufafanua masuala hii kwa kina. Mtazamaji, hapo ndio nafika tamati mwa kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Ben Troy Njue tayari kwa studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Lucy kunradhi Lensa Odingo ndio amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Mimi ni Khalid Abdullahi, hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.